Chapter 360. Hadithi ya Romeo na Juliet, ama maarufu kama inavyotamkwa Romeo na Juliet. Hii inatusafirisha mpaka Verona katika nchi ya Waitaliano mwaka wa 1303. Huko Verona kulikuwa na familia kubwa mbili zenye nguvu na utajiri. Moja iliitwa Montague na nyingine ikiitwa Capulet. Lakini familia hizi zilikuwa na uhasama mzito baina yao. Kulikuwa na ugomvi wa zamani sana kati ya familia hizi mbili, ugomvi ambao ulihusisha mapigano hata kupelekea kumwaga damu na kuuawa kwa watu. Kwa bahati mbaya, kijana Romeo alikuwa akitokea familia ya Montague na binti mrembo Juliet alikuwa akitokea familia ya Capulet. Familia mbili zenye uadui mkubwa, uadui mpaka wa kumwaga damu, yaani kuuana. Lakini wakati uhasama huu unaendelea, bado Romeo na Juliet walikuwa bado hawajawahi kufahamiana wala hata kukutana. Na tena Romeo yeye wala hakuwa akionekana katikati ya vita hizo. Alikuwa mwenye kujitenga, akiishi kwa huzuni sababu ya kutokufanikiwa kwa mapenzi yake. Kipindi hiko alikuwa akimpenda binti aliyekuwa akiitwa Rosaline, lakini binti huyo wala hakutaka kuwa na mahusiano na Romeo. Na kipindi hiko hiko Juliet alikuwa ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 13. Sasa kulikuwako na bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Count Paris, ambaye alikuwa ni tajiri na tena alikuwa na ujamaa na mtawala wa mji wa Verona kwa wakati huo aliyekuwa akiitwa Prince Escalus. Huyu alikuwa akimpenda Juliet tangu akiwa mtoto mdogo wa miaka 13. Kwa hiyo akamfuata mzee wa Capulet ambaye ndiye baba wa Juliet. Naye mzee Capulet alipokea na kuridhia ombi hilo na kumtaka Count Paris asubiri walau kwa miaka 2 mbele ili Juliet angalau wakuekue. Kwa mila za wakati huo, Count Paris akawa anahesabika ni mchumba wa Juliet, japo Juliet hakuridhika na hilo. Basi siku moja baba yake Juliet, mzee Capulet, akamwalika kijana Paris katika tafrija kubwa aliyoiandaa. Kumbuka, hii ni tafrija iliyoandaliwa na familia ya Capulet ambayo ndiyo familia ya kina Juliet. Tena ni familia ambayo ina uhasama mkubwa na familia ya Montague, familia ambayo ndiyo anatokea kijana Romeo. Mjakazi wa familia ya Capulet alipokuwa akitembea katika mji wa Verona kusambaza mwaliko wa hafla hiyo kubwa, basi akakutana na Romeo na binamu yake Benvolio, ambao katika orodha ile ya waalikwa waliliona jina la Rosaline, msichana ambaye alikuwa akimnyima usingizi Romeo kwa wakati huo. Hivyo Romeo na Benvolio wakaweka mpango kuwa ni lazima wahudhurie hafla iliyoandaliwa na mzee wa Capulet. Wakati huo katika familia ya Capulet, mama yake Juliet alikuwa akijaribu sana kumpa hamasa binti yake kukubali kuwa mchumba wa kijana Paris, na siku hiyo ya hafla iliyoandaliwa na baba yake, basi wakutanishwe kwa mara ya kwanza. Basi siku ile ya hafla kubwa ya familia ya Capulet ikafika, na binamu wa Romeo aliyekuwa akiitwa Benvolio akamshawishi sana Romeo waende kwenye hafla hiyo. Nia ya Romeo ilikuwa ni kwenda kumuona Rosaline, msichana aliyekuwa akimpenda, ila nia ya Benvolio ilikuwa ni kumfanya Romeo akakutane na wasichana wengine warembo ili amsahau Rosaline. Romeo na Benvolio wakaenda kwenye ile hafla ya familia ambayo ni maadui wakubwa na familia yao, hivyo wakaamua kuvaa maski usoni, maski ambazo zilikuwa ni kama pambo, ila ziliwasaidia kuficha nyuso zao wasitambulikane. Romeo aliyekuwa kijana mtanashati, na inasimuliwa katika baadhi ya nakala na machapisho kuwa aliwazidi uzuri wanaume wote waliokuwa katika hafla hiyo, hata pamoja na kufunika sehemu ya uso wake kwa maski, ila hilo bado halikuficha uzuri na mvuto wake.
Romeo akiwa katika hafla hiyo ndipo akaonana na binti mrembo Juliet. Romeo aliyekuwa mbovu wa kupenda, basi moyo wake ukaanguka tena kwenye mapenzi mazito zaidi kwa Juliet. Akampenda Juliet kuliko hata alivyokuwa akimpenda yule Rosaline. Tybalt aliyekuwa binamu wa Juliet akagundua kuwa kijana Romeo kutoka familia ya Montague ambao ni maadui zao amezamia katika sherehe hiyo. Tybalt akaghadhibika na kutaka kumshambulia Romeo hata amuue, lakini baba yake Juliet, mzee Capulet, akamkataza asifanye hivyo na kisha badala yake akamfukuza Romeo atoke kwenye nyumba yake. Romeo baada ya kufukuzwa kwenye hafla ile, alipotoka hakuondoka kabisa, ila akaenda katika bustani ya jumba hilo la kifahari. Shauku ya penzi lake kwa Juliet ikamsukuma ajifiche hapo na kutafuta namna ya kumuona Juliet kwa mara nyingine. Na basi baada ya kuisha kwa hafla ile, Juliet akaenda chumbani kwake kwenye baraza akizungumza katika namna ya kuwaza kwa sauti, na alichokuwa akiwaza na kujisemesha Juliet ni vile alivyovutiwa na Romeo na kutokea kumpenda, ila anaogopa litakalotokea, kwani familia zao ziko katika uadui mkubwa. Ghafla kutokea kwenye giza na vichaka vya bustani akatokea kijana Romeo ambaye alikuwa amejificha humo akitafuta namna ya kumuona Juliet. Romeo alipojitokeza wakazungumza kwa mara ya kwanza, ila upendo wao ukawa mkubwa kiasi siku hiyo hiyo wakaahidiana, pamoja na yote yaliyopo ya uadui mkubwa kati ya familia zao, ila ni lazima wawili hao watakuja kuoana. Maajabu ya penzi la Romeo na Juliet, wamekutana leo na kuahidiana kuoana siku hiyo hiyo, na kesho yake tu wakafanya ndoa ya siri na wakaoana kweli kwa msaada wa Florence, mmoja kati ya watumishi wa kanisa. Hii ndoa ikawa ni mtihani mkubwa kwa wapenzi hawa, na kilichofuata baada ya ndoa hii hakikuwa furaha tena, isipokuwa maisha ya mateso mpaka kifo. Chapter 360. Kwa bahati iliyo mbaya, yule Tybalt binamu wa Juliet akawa na chuki nzito dhidi ya watu wa Montague, na sasa adui yake mkubwa alikuwa ni Romeo. Basi Tybalt akasema kwa kosa alilolifanya Romeo kuzamia kwenye sherehe yao ya familia ya Capulet, Tybalt akamtaka Romeo wapigane pambano la ulingoni, kwa maana zamani hizo watu wa mji wa Verona walipokuwa na shitaka waliitana ulingoni na kupigana mpaka mmoja wao afe, huku wakiamini mshindi ndiye atakuwa mwenye haki na ndiye aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Tybalt akataka mapigano na Romeo. Romeo hakutaka kufanya hivyo, japo Tybalt aling'ang'ania. Mercutio aliyekuwa jamaa wa Romeo alikasirishwa na Tybalt, hivyo akaamua kumwambia Tybalt waingie ulingoni kwa mapigano, hasa akitaka kulinda heshima ya familia yao ya Montague, kwani alihisi kukataa kupigana kwa Romeo alionyesha udhaifu. Mercutio alipopigana na Tybalt alijeruhiwa vibaya sana. Romeo alipatwa na uchungu na kuamua kuingilia kati ili aamue ugomvi huo, lakini kwa bahati mbaya Romeo akajikuta amemjeruhi vibaya Tybalt kwa upanga wake kiasi ikamsababishia kifo. Prince Escalus aliyekuwa mtawala wa Verona kipindi hiko alikuwa amepiga marufuku mapigano baina ya familia hizo mbili, na akasema ikiwa yatatokea mapigano baina yao basi watakaohusika watahukumiwa kifo. Lakini kwa namna ilivyotokea ilionekana wazi kuwa Romeo hakukusudia kuua. Basi mtawala wa Verona akaamuru Romeo aende akaishi uhamishoni na kupigwa marufuku kukanyaga tena mji wa Verona, na ikiwa atarejea Verona basi atahukumiwa kifo. Romeo akaenda mafichoni, lakini kwa uzito wa mapenzi yake ya kweli kwa Juliet Akawa mwenye kurudi kwa siri usiku, kisha anafanya hatari zaidi, kuingia katika jumba la familia ya Capulet na kwenda kumuona Juliet ndani ya chumba chake. Kitendo hiki kinatafsiriwa kama ujasiri na ishara ya mapenzi makubwa ya hawa vipenzi wawili. Lakini familia ya Capulet wenyewe kwa kipindi hiko msimamo wao ulikuwa ni kupinga mapenzi ya Romeo na Juliet. Tena hawakutaka wamuone Juliet akikaa kwa unyonge. Si hivyo tu, wakatishia kumpa laana Juliet na kumtenga ikiwa atakataa kuwa mchumba wa Count Paris na kisha kuolewa naye. Na hapo sasa wakataka aolewe na Count Paris kwa haraka sana. Juliet akaamua kwenda kumtembelea yule mtumishi wa kanisa Friar Lawrence, ambaye ndiye aliyewafungisha ndoa Romeo na Juliet. Juliet alimfuata ili kumuomba msaada. Friar Lawrence akamwambia Juliet kuwa ili akwepe ndoa anayolazimishwa kuolewa na Paris, basi atampa dawa ambayo akiinywa itamfanya alale usingizi mzito wa kifo, ambao kila mtu akimtazama ataona amekufa, na atalala usingizi huo kwa siku kadhaa. Kisha Friar akamwahidi Juliet kuwa wakati huo familia yake inaamini amekufa, basi ndoa itaahirishwa na yeye kwa haraka atampelekea ujumbe Romeo, na halafu Romeo atakuja kumuiba atakapokuwa amewekwa katika majumba yao waliokuwa wanayatumia kama makaburi, na Juliet atakapoamka atatoroka naye na waende wakaishi maisha yao mahala pengine ambako watafurahia mapenzi yao. Basi ule usiku kabla ya usiku wa ndoa kati ya Juliet na kijana Count Paris, ndoa ya kulazimishwa, Juliet akanywa ile dawa aliyopewa na yule mtumishi wa kanisa, na kweli ile dawa ikamlaza usingizi ambao ikaaminika amekufa, na wakaenda kumlaza kwenye makaburi yao wanayoyaita crypt, ambayo haya sio kama makaburi ya kuzikwa huku umefungwa kwenye jeneza na kufukiwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, yule mjumbe aliyetumwa kupeleka taarifa za kinachoendelea katika jiji la Verona hakuweza kumfikia Romeo na kumpa ujumbe unaoeleza jinsi mpango wote ulivyo, kwa sababu jiji la Verona lilitiwa vizuizi, vizuizi ambavyo mtu hatoki wala kuingia katika mji huo. Lakini Romeo kupitia kwa mjakazi wake aliyekuwa akiitwa Baltazar akasikia tu kuwa Juliet amefariki. Romeo hakujua imekuwaje na nini kimetokea, naye kwa uchungu akaona hana haja ya kuendelea kuishi kama amempoteza Juliet. Basi akanunua sumu ili naye ajiue, ila kabla hajanywa sumu ile akataka kwanza aende akashuhudie kama ni kweli alichokisikia kutoka kwa Baltazar. Alipofika pale makaburini akamkuta Paris yuko pale nje ya makaburi. Paris hakuwa amemgundua Romeo, akadhani jambazi, hivyo akapigana naye vikali. Romeo ambaye wakati huu alikuwa kama aliyerukwa na akili akamuua Paris, kisha akaenda na kutazama mwili wa Juliet, na kwa jinsi alivyomuona amelala akajua tu kwa hakika huyu Juliet atakuwa amekufa. Romeo akanywa sumu na akafa kwa ile sumu akiwa amelala kando ya Juliet. Muda ukafika wa Juliet kuamka na akamkuta Romeo amekufa akiwa kando yake na akiwa na chupa ya sumu. Juliet akataka naye aone kama kuna sumu iliyobaki kwenye ile chupa, basi naye anywe ajiue. Lakini kwa bahati ile sumu ilikuwa imekwisha yote. Juliet akasikia watu wakija na akajua watakapomkuta mzima basi watamchukua na arudi kwenye yale maisha ambayo hayakuwa ya furaha kwake. Hivyo akachomoa kisu alichokuwa nacho Romeo na kisha akajichoma na kujiua. Familia ya Capulet na familia ya Montague pamoja na Prince Escalus, mtawala wa Verona, wakafika katika yale makaburi na kukuta Romeo na Juliet wakiwa wamekufa huku wamelaliana, na pia Paris naye amelala nje akiwa amekufa. Ugomvi wa miaka mingi kati ya familia hizi mbili sasa ukafikia mwisho, lakini Friar Lawrence Yule mtumishi wa kanisa alipofafanua juu ya mkasa huu wa Romeo na Juliet, akawaita ni star crossed lovers, yaani wapenzi wenye nyota mbili ambazo kwenye maisha zinakataana kudumu pamoja kwa amani. Jina langu ni Elias Kalidushi. Chapter 360.